Kitu kingine labda sijasema, hata mimi ni shabiki wa Dayna Nyange.
Okay.
Anafahamu yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi na muziki, mimi na watu wangu nawasikiliza. Yaani nina hata kwenye simu yangu hapa. Yaani nina listi kabisa ya, yani, listi kabisa ya miziki ambayo
List, yes.
Unasikiliza
naisikiliza. Na miziki ambayo naisikiliza, mimi nasikiliza miziki tofauti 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 ili nijifunze kutokana na kuweka vitu tofauti tofauti
Okay.
tofauti.
kwenye ubongo.
Kichwani ya.
Kwa hiyo yani nikisema kwamba nina mtu anaitwa Hector Lavoe.
Okay. Hector Lavoe.
Yeah. Hector Lavoe ni huyu hapo. Huyu ni Cuban.
Cuba.
Ninamsikiliza huyu.
Okay.
Okay.
Lakini pia
Hey. Hello, hello.
No.
Hey. Ah.
Dina.
Sio angejua hiyo.
Nijue kama hello, hello.
Dayna Nyange wamsikiza vizuri.
Asante.
Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo ndio siri kwamba unasikiliza vitu vingi vizuri ili uweze nawe kufanya kitu kizuri zaidi.
mimi nasikiliza muziki.
Yeah.
Kwa
Ah, single boy.
AM Records.
Papi. Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh.
Sawa, sisi tunajua Dully ni mwanamuziki.
Asante.
Kwa hiyo mimi nasikiliza miziki ya duniani, kila mziki, kila mziki. Nikikaa hivi naweza kusema kwamba okay, mziki huu, ila sina ile tabia ya kusema kwamba eti kwamba Tanzania sasa hivi mziki ulioingia ni rumba.
Amapiano,
Alafu mimi niingie kwenye hiyo yani.
Yes,
Hapo twende kwenye
Mimi
trend music.
mapiano, eh.
no, huo sio wanamuziki.
Kwa nini? Kwa nini?
Mwanamuziki hayupo hivyo. Hata Marekani, hata sehemu ambayo muziki ndio umeanza kukua, hawafanyi hivyo. Hata chuo cha muziki hakuna hiyo sheria kusema eti kwamba okay, darasani ufundishwe eti kwamba mimi I've never been in school. Mimi sijaingia kwenye shule, tena shule ya muziki, mimi sijaenda. Hata shule yenyewe nimesoma hii ya ndani ya kawaida, lakini nimesha form 1 tu. Sawa? Lakini kwenye shule ya muziki yenyewe hamna eti kwamba ukiona umeishiwa sana muziki unaohiti inabidi ufuatishe huo huo. No.
Subiri kwanza Bi. Hujaenda kwenye shule ya muziki. Sasa hiyo sherehe wewe umejuaje moja ndio hujasoma?
Okay, sawa.
Eh.
Mimi napiga vyombo vyote. Napiga bass guitar, napiga rhythm, sipigi solo tu ile. Ile sipigi.
Sababu una kitambi sababu je, waga na watu fulani hivi.
Hapana, no, sio kwa sababu sina kitambi, hapana. Napiga drums.
Sure.
Napiga drums. Napiga keyboard. Napiga vyombo vyote.
Okay.
Kasoro
Solo
Solo.
solo, saxophone na trumpet.
guitar. Okay.
Hivyo mimi sivipigi.
Kwa hiyo hiyo ni shule tosha.
Mwanamuziki ili ukamilike ni kucheza aina.
Hiyo mimi hapa nimejifunza mwenyewe. Najua mwenyewe. Baba yangu alikuwa anapiga gitaa lakini sikuwahi kupata shule ya baba yangu. Ila nilimwangalia zile chords anazopiga ndo nimemuiga baba yangu.
Okay.
Lakini sio kama nimekaa sehemu nimefundishwa. Na sio kila kitu unafundishwa. Mimi ni mpishi, napika pia.
Yeah, that's
Lakini kuna vyakula napika vingine sio kama nimefundishwa bwana shika hii hapa changanya hii, mimi napika tu mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu na kuna wewe unatangaza hapa.
Pika ni sanaa pia.
Vitu vyote unavyotangaza hapa nafikiri ndio umefundishwa na mwalimu wako.
Hakuna. Kweli.
Mwalimu mwenye akili anaweza akafundisha mziki akasema tu kwamba sasa hivi wa South wana alama piano, kwa hiyo mtaimba mapiano, sawa eh? Sio kweli, huo sio mziki.
Ah, kwa hiyo wewe ufikiri kufanya mapiano wala tusitegemee kabisa huko.
Mimi mziki kwanza, wimbo wangu nimetoa juzi tu, sio mapiano, una tempo ya chini kabisa kwamba kama blues
Na bado umesumbua.
Saa 10, saa 12.
Saa 10, saa 12 mzigo huo.
na wimbo umeiti. Vijana waoga sana.
Hawataki kuthubutu.
Vijana waoga sana, yani vijana waoga sana.
Wanajisikilizia sana.
Alafu ni kujidanganya pia.
Kwanza wa South Africa wapigi Bongo Flava.
Ah.
Hata club ukienda wapigi.
Sure.
Wa Nigeria hawapigi ngoma za Bongo Flava, wanapiga ngoma zao, wala wapigi ya mapiano. Labda mapiano iwe imepigwa na imechanganywa itakashirikishwa na Nigeria ndio itapigwa kule. Wana support vya kwao.
Huku DJ utamkuta yeye ndo wa kwanza na list yake sasa hivi, list yeye kaeka mapiano mwanzo mwe.
Na yeye ndo anacheza na anaimba kabisa. Piano.
Yeye mwenyewe anacheza pale juu.
Anacheza sasa hivi. Sasa hivi kila DJ lazima umkute na SE anacheza mapiano.
Sasa huyu ni unasikia, ukiacha Ambwene Yesaya, kaka mwingine Dully Sykes anakemea.
DJ wote. I say kwa kweli.
Anakemea vijana ambao wanafanya huu muziki,
Hiyo
Kwa sababu ngoja mwisho wa siku.
wanasema mmetumia nguvu kubwa.
too much.
Nimsikia AY kwenye moja ya interview alikuwa anasema sisi tumetumia nguvu kubwa sana kujenga hiki ambacho tumekijenga.
Nice.
Yeah, lakini sasa hivi watu wanaupoteza kabisa.
Lakini vijana wanatumia muda mfupi kupromosha kile ambacho tumekijenga.
Unasikia sasa? Na hawezi
Kuangusha.
kuangusha kama sisi wenyewe tupo hai. Kama mimi nipo hai, muziki wa Bongo Flava hauwezi kufa kama mimi nimeutengeneza mwenyewe.
Hata Master J pia alikemea hapa, alikera, alisema inamkera sana.
Alisema kabisa yani hiyo.
Yaani as long as tupo hai hawawezi kudondosha. Unajua ule ni utoto. Unajua kufanya kitu wanafanya vitu vya utoto, lakini siwalaumu kutokufuata amapiano, lakini sio kila ngoma amapiano, sio kila ngoma amapiano.
Okay.
Sawa, tunawapenda wakiwa kwenye Bongo Flava, wanapiga mabongo Flava, yani kuna vitu wanavipiga tunapenda.
Badilike.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa sababu mimi nimeanzisha mziki, lakini kuna watu wameuboresha.
Yeah, kweli.
Sasa kama wale walioboresha leo tena wanatekwa na watu wengine wanataka kuharibu, kwa nini?
Watakuharibu. Unaweza ukashangaa tena kuna ngoma imetoka ya Diamond Platnumz inaitwa Naanzaje.
Naanzaje?
Sio vibaya kama kuna mtu kafanya kitu kizuri ukatembelea title, naye ukapita humo ukafanya kitu kingine.
Kwa kienzi.
Ni sio vibaya sana, lakini kuna watu wanachonga barabara afu kuna wengine wanafuatia. Sio mbaya, ni muziki.
Wanashirikiana, kuna ushirikiano.
Yaani muziki ndio uko hivyo. Unajisikiaje kwa mfano mtu anachukua title ya wimbo wako afu anatengeneza wimbo wake?
Vibaya kuchukua wimbo wangu na kufanya kama wimbo wake, lakini kuchukua title ni sawa sawa bwana, wewe mtoto wako umemwita Halima, alafu mimi mtoto wangu nikamwita Halima, si mbaya.
Okay. Title, yes.
Si mbaya.
Si mbaya.
Okay.
Mbaya sana yani mtoto wako Halima afanane copyright na mtoto wangu, nitakumind. Nitakuuliza we bwana, imekuwaje mtoto, mbona hawa wanafanana hawa?
Imekuwaje? Mbona wanafanana? Sika.
Kuna siku nimesikia ukasema hauhitaji kuzungumzia kwa kitu. Ulikuwa unajua juu ya wimbo wako ulioibiwa. Kuna wimbo wote ulioibiwa?
TC, hiyo issue sitaki kuzungumzia hata au nani hawa watu ambao niko nao nasimamia kesi yangu wamesema nisiongee chochote kwa sababu
Yes. Okay.
nafikiri Tanzania hatuna elimu ya kujua kwamba mambo ya copyright. Ndio maana mwisho wa siku mtu anakuja anaweza akakutukana kwenye mitandao, hajui kwamba wewe
Yeah, sure. Okay.
umefanya kazi gani, au hajui.
Mpaka umefika.
Wengine wanajua tu muziki ni burudani peke yake, lakini muziki sio kazi ya mtu.
Sawa.
Wanavyojua watu wengi sana wa mbwinde mbwinde huko wapi. Kwa unakuta wananitukana kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza chochote, sawa, bora nikae kimya tu.
Sawa, tuachane na hao.
Wache sheria ichukue mkono wake.
Ngoja, kuna ngoma moja hivi, samahani nikurudishe nyuma kidogo. Hiyo tunaachana nayo. Kama itahusika na hiyo pia utaniambia tu, tunaweza tukaachana nayo. Ile ngoma ambayo iko Burna Boy na Harmonize, ile verse ambayo kuna melody yako na maneno yako. Ulilipwa ile?
Ile nimetoa kwa mapenzi kabisa.
Ulitoa wewe kwa mapenzi kabisa?
Niliimba mimi kwanza pale. Kwenye ile niliimba mimi kwanza ndo akachukua akampa nani bana ile kwa mapenzi mimi mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo uliweka Barnaba. Okay.
Okay.
Ngoja nikwambie, mimi Harmonize ni mdogo wangu na nampenda kama ninavyopenda wadogo zangu wengine.
Sure.
Sawa eh? Kuna vitu tu inabidi tuweke sawa, basi tuendelee na maisha yetu.
Sure.
Kwa sababu mimi sina tatizo naye, na mimi sina so Hamo tu. Kijana yoyote mimi sina matatizo nao, wenyewe wanajua naishi nao vizuri, ni wadogo zangu.
Okay.
Sawa, leo hii mimi leo tuko hivi, lakini ipo kesho nitaamka nitaenda kumuomba msaada huyo huyo Harmonize. Nitamuomba msaada, nitamwambia Harmonize naomba msaada hivi na hivi, na hata nisaidia. Si binadamu.
Okay.
Ni maisha, tusiishi kwa vita. Mimi sitaki vita. Sasa kwa sababu ndio maana nakwambia, kwa sababu tumekuwa maarufu na tumetengeneza mashabiki, mashabiki hawana elimu ya watu wao ambao wanawapenda.
Na wanataka wao muisho ambapo wanataka wao.
Yeah.
Wao matusi.
Sure.
Mimi nashangaa hata sijui. Lakini sawa, ile nimempa tu mwenyewe mapenzi, kwa mapenzi yangu mwenyewe, na nilisaini mwenyewe kwamba nimempa.
Okay. Ni kweli Dully Sykes unaogopa kupanda ndege? Ulikuwa unaogopa ambayo unaogopa?
Mimi nimesafiri, mbona nimeenda nchi nyingi bwana.
Ah, mimi ndio maana nilisikia hivyo kwamba sijui kwanza ambacho mimi nilikisikia kama ni cha kweli ndio nataka unijue.
Ni ukweli nilipata kuna ni ukweli kabisa nilipata phobia ya ndege.
Ila ni kama
Alafu nilijitengenezea mwenyewe.
Sure.
Yaani ilinitengeneza mwenyewe, mwisho wa siku ikawa uoga ukweli sasa. Nilikuwa tunasafiri vile tunaenda Fiesta na, kama naogopa, lakini imekuja kweli nikawa naogopa kweli, nikilala naota ndoto mbaya kuhusu ndege. So kitu cha kuna nini dadangu?
Nipo ya no, ndio maana nasema nataka ni prove leo kutoka kwako wewe mwenyewe.
Yani naomba mimi nikuombee Mungu isikupate hiyo phobia.
Umeelewa?
Yaani usije kukupata. Kuna mtu mwingine ana phobia akifunga.
Mimi naogopa maji, mimi naogopa maji na boti. Hiyo ni kweli. Mimi yani hata kuogelea sijui mpaka leo.
Sasa no, mimi pia naogopa maji lakini napanda boti.
Yaani mimi naogopa. Ila mimi siogelei.
Sasa mimi nilivyo, sasa mimi nilivyo na mimi hapa.
Boti ndo Zanzibar nakwenda napanda.
Sinaona nilikuwa naogopa ndege. Lakini nilikuwa naogopa kupanda boti, napanda ndege. Unaona ipo ilivyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo phobia ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Usiombe kupata ugonjwa wa phobia. Phobia yoyote. Kuna mtu mwingine, kuna watu wana phobia ya watu weusi.
Kimwona anamchukia yani.
Wewe uchukia, anakimbia, anaogopa kabisa.
Anakimbia kabisa.
Kuna mtu mwingine ana phobia ya watu weupe. Wewe hujaona huko njiani nani huko Marekani au Ulaya, nchi za Marekani na Ulaya, kuna watu wanavaa mabomu au wanaenda kuchukua ma shotgun, wanaenda wanapiga watu weusi au wanapiga watu weupe. Ile ni phobia tayari iko pale, anajisikiaje hapo? Ndio hiyo.
Kwa hiyo wewe mpaka ndege ukapanda ilikuwaje baada ya kusikia huo uoga?
No, unajua haya ni matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo nilikaa na mamangu, mamangu akakaa akaniambia kwamba hivi hivi, akanifahamisha vizuri. Sasa nikamwambia kama mama yangu ameniambia, mtu mwingine itasnani.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu mama akaniambia mkumbatie Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Muombe Mwenyezi Mungu, panda ndege. Basi kwa mara ya kwanza mwaka jana, sijui mwaka juzi mwezi wa 12, nikapanda nikaenda zangu Mwanza, nikaenda Arusha, nikaanza kupanda ndege fresh tu.
Wow. Okay. Nataka nisikie kutoka kwako.
Mama yupo? Mama anaishi wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yuko Ilala.
Yuko Ilala. Ah, wewe ndo maskani
Mimi nipo Bunju.
uko Bunju.
Okay.
Okay. Studio iko wapi?
Najenga pale Bunju sasa hivi.
Sasa hivi.
Natengeneza sasa studio kubwa, yani sasa studio yenyewe kabisa, yani ile
Okay.
Yenyewe.
nafanya record label. Kwa hiyo natengeneza kitu fulani hivi ambacho nafikiri kitawavutia watu wengi sana.
Okay. Kuna plan ya ku
Sababu equipments nimeagiza kutoka Marekani zimeshaingia. Na zingine leo nimetoka kuongea na jamaa wa East Coast pale, wananishushia equipment zingine. Nafikiri baada ya wiki mbili Mungu akipenda inshallah zitaingia.
Okay.
Yes, kwa tunafunga mzigo mmoja wa nguvu, production moja hatari sana.
Tutegemee album au EP?
Nataka kufanya album ila natafuta management ya muda.
Album. Okay.
Okay.
Sihitaji management permanent. Nahitaji ya muda,
Ya kusimamia album project.
Kwa yani album peke yake.
temporary. Yani nikae nayo ya kusimamia album yangu, mzigo utoke, tugawane pesa, tufanye, kila mtu
Okay.
Tumalizane.
afanye maisha yake, mimi niendelee kufanya na production zangu.
Okay.
Umekuwa unazungumziwa vizuri na vijana wengi ambao sasa hivi ndo wanachipukia. Unahisi kwa nini? Kwa nini wanakuzungumzia vizuri wewe?
Nimeishi nao vizuri tu. Mimi ni mtu ambaye sina time.
You don't care yani.
Nikiwa na I don't care.
Mambo yako ya kwako.
I don't care. I don't care. Mimi nikikaa na vijana naishi nao, nimewalea kina Dayna, nimewalea kina Nay wa Mitego, kina Chidi Benz, nimelea vijana kibao. Umeshaelewa, eh? Nimelea kina Darasa. Vijana ni wadogo zangu, kina Ali, kina Diamond. Sawa, kina Romy Jones, mimi vijana wangu wote. Kwa hiyo sina,
Okay.
Huna iana na mtu, huna baya.
ni washikaji zangu kina Shetta, ni sasa hivi wamekuwa ni rafiki zangu. Zamani
Kama mtu akupendi kwako inakupa shida?
hanipi shida kwa sababu napendwa sana kushindwa kuchukiwa.
Ila kama ungekuwa hupendi sana ingekuwa unakupa shida.
Sasa yeye anasema kwa mfano kijana anasema mimi ananichukia. Pengine akienda nyumbani kwao akifanya tathmini ananichukia peke yake.
Nyumba nzima. Nyumba nzima wanakupenda wewe.
Yaani kuanzia baba yake, mama yake, dada yake, na pengine anaweza kwenda hata kuoa kwake kwao nikawa shemeji yake.
Wanakupenda wewe.
Sasa atafanya nini?
Dully, una watoto wangapi sasa hivi?
Sasa hivi na watoto 6, lakini na watoto 7, lakini na wahesabu 6 sasa hivi kwa sababu kuna vitu mtoto wangu mwingine mkubwa kabisa wa kwanza, kuna vitu vilitokea mwanzo hatuviko sawa na mama yake.
7.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ameshaamua wao kwenda nani. Unajua sometimes kuna kama mtu hata vitabu vya dini vinasema kama mtu ameamua kukukimbia aende zake na wewe Mruhusu aende na wewe nenda zako, ili kila mtu
Mruhusu.
Okay.
aishi maisha yake.
Okay.
Okay.
Haikuumi kumpoteza mwanao?
Kuna no, tuna chat sometimes, lakini mtoto wangu jinsi ninavyo chat naye saa nyingine ana chat na mimi kama rafiki vile. Yaani kwa sababu kashakuwa miaka 20 karibu. Miaka 20.
Okay.
Kwa hiyo ananichukulia mimi sasa kama brother yake, unajua, kwa sababu na mimi pia nina ile dongo zuri la kutokuzeeka.
Okay.
Na mlango wako uzuri.
Kwa hiyo ananichukulia na mimi kama ni brother, sijui anaanza kuona
Sasa hivi uko floor ngapi? 3, 4. 4 nafikiri. Floor ya 4 sasa hivi umeshafika.
4 na 1.
Tumeona sasa. Kwa hiyo gongo nzuri.
Ila bado tunakuombea kheri, utafanya zaidi kwa sababu unauheshimu muziki unaofanya, mwili wako pia unauheshimu, unaupenda, unautunza.
Inshallah khair. Inshallah khair. Inshallah.
Tunakuombea heri mpaka ufike floor ya 6 uendelee kupiga kazi ya muziki.
Kabisa.
Inshallah, nashukuru Mungu. Sasa kwa hiyo ni hivyo. Sio kama najisikia
Ila official wako 7.
official saba.
7 ila mmoja ndo mama kawaida.
Saba.
Sawa, tutambulishe muziki wetu mpya.
Biggie.
Biggie.
Afu baadaye uje kutuambia kwa nini idea ya Biggie.
Yes.
Sawa, hamna shida.
Yeah.
Natafuta balaa nyingi.
Anaitwa Prince Dully Sykes, wimbo unaitwa Biggie, ni miongoni mwa ngoma ambazo sasa zinafanya vizuri sana.
Biggie Biggie.
Niseme shout out sana kwa Prince Dully Sykes sababu ni mtu mzima ambaye anaendelea kukaza vijana, wanaelewa Dully ni nani, ndio maana hawapi nafasi. Sasa hivi anataka kumvuta shati.
Kabisa.
Anataka kumvuta shati mtu mzima bwana, mbona sisi yani tunatakiwa tukae sisi afu wewe bado uko na sisi tu.
Afu wewe bado upo yani.
Mboke. Hivi ilitokea na nini?
Kama mipango yote yanakuwa na Mwenyezi, nimechezea bahati.
Nimetokea bahati.
Mimi nilitakiwa nipige, mimi ndo nimepiga ile introduction. Lakini nilipopiga mwanzo ile nilifanya brrr. Alafu baadaye nikapiga tena nikafanya okay, hiyo anayosema Shetta hii. Okay.
Okay.
Ile mimi nilitoa kwa marehemu Mbembe Du, nilimtaja kwenye Bijou.
Okay.
Basi tule samaki watamu wa Mbembe Du.
Bijou, bijou.
Kwa hiyo Mbembe Du alikuwa anapenda akiniona ati okay, okay. So, okay. Kwa hiyo ile bru na ile okay, kwa hiyo bru okay. Ikawa kitu hichi
Broke kimoja.
Okay.
kimoja. Sasa nikasema mbona hii kali?
Kama identity hivi.
Kwa hiyo nikaiboresha ndio nikapiga okay.
Kweli.
Kitu gani Dully ambacho wewe ukikifikiria unasema, yani umewahi kujutia kitu chochote kwenye maisha yako ya muziki?
Sana mengi, vitu vingi sana. Kama hivyo ushajutia kuwa star kutokana na watu.
Nini mfano?
Lakini nishajutia vitu vingi kwa kweli. Kuna vitu vingi sana kwa kujutia tu.
Okay.
Nishajutia hata kwenye mahusiano, kwenye yani hivyo. Unajua kuna vitu unafanya mimi nishajutia.
Okay.
Yani kwa sababu kuna wakati najutia kusema mimi ni mwanamuziki na wanawake ambao nakutana nao ndo hawa.
Viko vingi yani.
Unajua sisi tuna wanawake zetu ambao tunakutana nao. Sawa. Kwa hiyo kuna unakuwa nao, unakuwa kwenye mahusiano, alafu anakuja anakuvuruga. Kwa hiyo unakuja unakuta unajutia. Unakuta unajutia sasa kama hivyo yani.
Plan ya Dully Sykes, Prince Dully Sykes kuwa na watoto wangapi? Mungu akikujalia.
Mungu akinijali. Kama nikiwa sijaoa. Nikioa nitahitaji watoto wawili tena sasa hivi au watatu tu. Nifunge tu ile kama 10 10.
Usipooa.
Usipoa
Nahitaji watoto 20.
Subiri kwanza. Yaani mama yake.
kila mtu na mamake.
Yes.
Usipooa watoto wawe 20. Sasa hivi tuna 7, useme wao.
Yani kama sijaoa, lakini insha Allah Subhanahu wa Ta'ala akinijalia nimeoa, nimevuta chombo kipo ndani.
Wao 20.
Basi
3 kamilishe
10.
tampatia 3 10 inatosha.
10.
Lakini
Hutooa.
kama sitooa 20.
20 wajiandae.
Acha kucheka kijana, hujapewa kutundikia koti hiyo.
13.
Basketball na football unapenda timu gani? Unapenda nini? Basket, football?
Oh.
Mimi zote nimecheza, ila napenda sana basket kwa sababu mimi nafasi nilikuwa naicheza.
Point guard. Je, kudunk?
Sijawahi kiukweli.
Na nikajua shai kudunk.
Sasa wewe uchokozi
Sifikiri
Ah,
Dully.
nafikiria
nilijua labda. Wewe sijui ujue mkonga vitu vingi wewe, huwezi jua.
Sawa, Dully. Simba na Yanga unapenda nini?
mimi ni Yanga.
Ah, subiri kwanza. Simba nangu anapenda?
Mimi ni Yanga.
Kwa wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga, sio mimi tu kwa sababu ngoja niwaambie, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Visit Tanzania and Zanzibar au Kilimanjaro. Aha.
Nyinyi hamjajua Yanga kwa nini mpaka hata babake Manara alikuwa Yanga.
Asante.
Unajua
Sunday Manara computer.
Mimi sijashangaa Manara. Unajua watu, ndio maana nakwambia kuna watu wa Kumbwinde lazima watashangaa Manara kuingia kurudi Yanga. Kwa sababu hawajui historia. Simba yenyewe imekuja baada ya Yanga.
Sawa.
Yanga ndo imemzaa Simba.
Sawa. Hatujabisha.
Hatujakataa.
Mzee Sykes alikuwa Yanga Simba?
Mzee Sykes.
Ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Babangu alikuwa Simba.
Sasa je, kwa hiyo lakini Huyu babako wewe, achana wakubwa,
Lakini Sykes wakubwa wenyewe.
Babako wewe, Simba
babako wewe.
Ndio, lakini baba zake wenyewe kabisa kina Sykes wale walikuwa Yanga.
babako wewe. Ngoja Duli sende mbali.
Babako wewe alikuwa wapi? Babako wewe mzee, achana wakubwa.
Mzee Sykes alikuwa Yanga Simba?
Wazee wale wale walikuwa Simba.
Baba alikuwa Simba, sio?
Basi.
Hata wale Hapana, kwani
Basi hata wewe sio Yanga. Kama ambavyo Manara amerudi kwa baba yake, na wewe utarudi siku Msimbazi.
Kama Haji karudi Yanga, basi nawe utarudi Simba.
Basi. Mimi mtoto, mimi mwenzako ngoja nikwambie, mimi unajua mimi mtoto Kariakoo unajua. Mimi mtoto wa Kariakoo pale Msimbazi, mimi nilikuwa napapita pale na kwenda zangu kucheza Jangwani.
Jangwani.
Kwa washikaji zangu. Mpira nilikuwa nachezea Jangwani mimi kule.
Kati ya Jangwani na Msimbazi, wapi ni karibu na nyumbani kwenu?
Msimbazi.
Wewe Simba.
Wewe ni Simba. Yaani wewe ni Simba automatic ni Simba. Sema tu hujaamua, lakini utarudi.
No,
Utarudi tu.
Umezungumza point nzuri sana ya Manara.
Kwamba watu wanashangaa kwa nini?
kwa nini watu Afu wewe
Unajua nyinyi mnanishambulia kwa sababu wewe Simba, wewe Simba.
Mimi Azam.
Wewe Azam kwa sababu mimi sasa mimi nimecheza na Yusufu Bakhresa. Nimecheza naye Yusufu. Rafiki yangu Yusufu. Sawa.
Lakini Azam hakuna.
Age mate. Rafiki yangu Yusufu. Lakini mi Yanga.
Safi.
Sinajua hiyo si tajiri.
Sasa Steve kulialia.
Lakini unajua wewe, una kwa sababu tajiri yako mshahara unaogopa.
Anaogopa. Anaogopa.
Yule si tajiri Yusuf, lakini namwambia sasa hivi Yusuf, wewe tajiri rafiki yangu.
Wewe ni Yanga.
Na mimi ni Yanga, wewe si Azam, mimi Yanga.
Yanga.
Mimi simzungumzii Steve Kulialia. Nimesema mimi ni Azam.
Kulialia. Kulialia njaa imemponza.
Yes, Azam njaa imemponza vipi wakati kaamua kuishabiki, katoka Yanga kaishabikia Azam, kosa lake nini?
Nani? Kosa lake nini?
Steve ya Kulialia.
Kulialia ndo sasa anaende Yanga hapa sasa hivi. Na anataka kwenda ana dukuduku, ndio maana kwamba mvizieni kalala. Mtoto anasema Yanga, Yanga, Yanga. Nakwambieni.
Wewe ni Yanga yani.
Namjua yule Yanga bwana. Yule hapa mshahara. Mshahara ndo unamfanya anabaki hapa kwa sababu Azam nini anajidai.
Dully, Dully, kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kumwambia mtazamaji ambaye anaangalia showcase sasa hivi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mama yangu, ndugu zangu, lakini pia nawashukuru mashabiki zangu na nashukuru presenters na DJs na watu wote ambao wa media wanaonisupport kila siku muziki wangu unakuwa kwenye nafasi kiukweli.
Sure. Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie unapatikana kwenye social media, Instagram, Twitter na Facebook.
Instagram Prince Dully Sykes, Twitter Dully ile ni underscore ile.
Yes.
Underscore Sykes. Alafu Facebook Dully Sykes, ila ndo kuna Dully Sykes milioni 8.
Milioni 8.
Okay. Ya sasa Dully wewe ni yupi kwenye Facebook?
Wanachukua picha ile ile wanaweka.
Nimekwambia, nimekwambia ni watu wana photocopy yani. Anachokipost na yeye anapost. Kwa hiyo anachanganya.
Au ngoja nifanye kitu leo ili wajue ni mimi.
Ya utofauti inabidi.
Ehe.
Nifanye nini sasa?
Yeah. Tumia kama ile ambayo unatumia Instagram.
Watafanya tena.
Wanachukua.
Watafanya tena.
Sawa, Dully, sisi tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako. Ingawa tumekuwa na short notice lakini umetuheshimisha. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka hapa duniani, uwatumikie vijana.
Nashukuru. Inshallah. Inshallah.
Heri, watimie 10.
Star IK.
Mimi sina mengi sana. Shukrani sana kwa mwana Yanga hapa. Hapo Azam, hapa Simba. Na mengi.
Alosema mimi Azam nani?
Wewe uogopi wewe?
Mimi nimesema shukrani sana. Unajua nini? Wewe ni Yanga, si ndio? Yeye ni Azam.
Mimi sio Azam.
Tujigawe, mimi nimekuwa Simba kwa muda huu.
Mimi sio Azam.
Hapana, uongo. Wewe Simba kweli.
Amna, mimi ni Simba, huyu Azam, wewe ni Yanga.
Usiogope jamani, mishahara ipo.
Mimi siogopi.
Mimi sio Azam.
Wewe ni
Mimi Simba. Mimi nilikuwa nazungumza kwa ajili ya Steve Kulialia.
Hapana.